Daudi, unajua leo ni siku ya kurudi hospitali kwenda kuchukua majibu. Mimi naona ungekwenda wewe, kwa sababu mimi naona nimechoka. Alafu pia naona mtoto pia analialia. Sije ukakuta ni kwa sababu ya hizo siku mbili tatu ambazo tumeenda huko na kurudi na kunini, naye amechoka. Naomba upitie majibu, alafu tutajua ni nini ambacho kinachoendelea katika hayo majibu. Natamani sana ningeenda kuyachukua, lakini kwa kweli leo nimechoka.
Yaani unataka mimi nikaanguke kweli huko hospitali? Unaniona kabisa mimi ni mtu wa kwenda kuchukua hayo majibu. Mimi nadhani bwana, kwa nini usimtume nani huyu? Nani akapate kuyafata? Hata hivyo sio vizuri wewe kwenda na mtoto. Mtu yoyote anaweza kwenda kuyachukua, sio lazima mimi nikayachukue. Hata huyo Paula mwenyewe anaweza kuyafata. Lengo kubwa na tujue ni nani ambaye ni mtoto halali wa kwangu, alafu nitajua hapo ni nini cha kufanya.
Yaani Daudi, tumtume Paula kweli akachukua majibu? Kwani wewe unapita wapi? Si unapita karibu na ile hospitali wakati umetoka kazini? Ukishatoka kazini, pitia hospitali, chukua majibu. Paula hawezi kwenda kuyafuata majibu. Asiporejea hapa akayafungua na kuyasoma kabla tujaona, si bado tutabaki tu pale pale kwenye mshangao? Ina maana itanibidi tena mimi niende hospitali. Mimi nadhani Daudi, hawa watoto ni wa kwako na sio wa kwangu. Sijui kama unanielewa hilo, lakini mimi ninavyojitoa ni kama watoto ni wa kwangu na sio wa kwako.
Tatizo Claudia, hujui ni kuyafuata hayo majibu, yaani kujua hayo majibu nacho ni kipengele. Kwa kweli ni bora mtu aniambie tu akiwa ananitazama usoni, lakini mimi kutoa miguu yangu hapa na kuyafuata, hizo nguvu nitazitoa wapi? Ni karatasi nyepesi sana, lakini inaonekana kama ni nzito, hata kuibeba ni ngumu. Wewe huwezi kunielewa. Kiatu, ungekuwa kwenye kiatu changu ungekiona namna ambavyo kilivyo, hakikutoshi na ni kizito, hata kunyanyua mguu. Kwa kweli niseme tu nitajitahidi kuweza kupitia, lakini naomba na wewe unisamehe bwana.
Daudi, kama mtoto sasa, sikiliza nikwambie, iwapo nahitaji mimi nikusamee, utafanya jambo moja. Nenda kafate majibu, uje nayo hapa ili tuweze kutatua huu mzozo uliopo.
Baba mwenye nyumba, sukari imeisha sasa. Baba mwenye nyumba, unaonaje ukafanya mikechia hapo tukanunua? Kwa sababu nimekuja kushtuka baba mwenye nyumba, nikakuta mama mwenye nyumba ameshaondoka kitambo, na nimesahau kusema sukari. Sasa hapa hatuwezi kukaa bila kupata chochote. Unajua chai ndo uti wa mgongo wa kuchakatua tumbo ili mambo mengine yaweze kwenda na kazi nyingine ziweze kwenda. Kwa hiyo baba mwenye nyumba bwana, nilikuwa naomba unipatie pesa nikanunue sukari kilo 1 wakati tunamsubiria mama mwenye nyumba aje afanye zile listi za mwezi. Hivi wewe unaniona mimi nina pesa hapa? Unaniona nina pesa? Ningekuwa na pesa ungeniona nimekaa hapa? Wewe umemwona kabisa Gift ametoka. Kwa nini kumwambia masuala ya sukari? Mimi nahusikaje na masuala ya sukari? Niliwahi kununua sukari katika hii nyumba? Hata kama ni baba mwenye nyumba, lakini sisi tuna mipangilio yetu. Inabidi umtafute Gift aweze kukutumia pesa ukanunue sukari. Mimi sina pesa yoyote mfukoni mwangu na siwezi kununua hiyo sukari. Hapa sio nyumbani kwangu, ni kwa Gift. Pesa ya sukari tu jamani, mtihani. Wewe utaweza kumlea yule mtoto eh? Mi mwenyewe nina pesa ya kununua hiyo sukari, wewe hauna. Alafu unataka kukaa na mtoto mzuri kama Gift. Mafuta yake tu yenyewe unajua bei gani wewe? Jamani wewe, ama kweli yaani huko kama kamfuko ako kasukari kenyewe kamewekwa hapo, unategemea unywe chai. Nakwambia leo utakunywa maji, utapiga vikombe vya maji mpaka tumbo lijae. Yaani ukitembea hivi maji yanasema tukuchu tukuchu tukuchu. Uliwahi kusikia hilo? Hebu wacha kunikebei bwana wewe, wacha kunikebei kabisa. Mimi ndo mume wa Gift, hata kama sina hata 100, lakini mimi na mke wangu tunachokiongea chumbani wewe ukijui. Sasa unawezaje kunikebei kama hivyo? Unajua wewe ni mpumbavu. Sikiliza nikwambie jamaa yangu, najua unatumia njia zote ili kuweza kumnasa tena mtoto, lakini huwezi kumnasa, na safari hii sitomwacha, litakufa jitu hapa. Kampuni anayomiliki ni mwache? Haiwezekani wewe. Nenda zako huko, hata kama nikinywa maji Nitamsubiri mpenzi wangu. Sawa, jiandae na mfungo. Mfungo utakao kupiga ni mkubwa sana, na sio sukari tu, hata cha kupika mchana hakuna. Bora ungekunywa chai, ile sukari sukari kakaa tumboni. Tapiga miayo hapa, dumu la maji lenyewe linakaribia kuisha. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba kobe bwana. Unasema nini wewe? Unajua nitakuzibua vibao mpaka ukome. Punguza makasiriko, tafuta pesa bwana. Maneno mengine unayoambiwa ungekuwa na pesa ungeshanipatia pesa. Makasiriko hayaleti pesa, katafute pesa huko. Nadhani umemsikia dada yako kwamba amekuja na jambo jema. Kuna mchumba ambaye anakuja nyumbani kesho kuweza kuja kuleta posa. Kwa hiyo wewe kama kaka, ni vizuri ungekuja pale nyumbani kuweza kushirikiana pamoja na sisi ili kuweza kumpokea huyo mgeni atakayefika, na pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kumwonyesha dada yako kwamba unashukuru hata kwa yale mazuri machache aliyowahi kukufanyia. Na kutegemea sana. Mzee wangu, wewe ulishawahi kunijali mimi? Mimi Otto. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kunijali. Sasa hivi unaniambia dada yangu analeta sijui kitu gani, sijui hata angeleta mdudu wa aina gani. Unafikiri mimi Otto najali? Maisha yangu ni magumu kwa sababu ya yeye kuja katika maisha yetu. Hata siku moja hujawahi kunisikiliza. Ni kwa sababu ya nani? Sikinde ndo amekuwa mtoto wako, amekuwa mtoto wa baba. Wanasema daddy's daughter. Eh? Halafu unaniambia kwamba dada yangu, dada yangu, dada yangu, dada ya wanani? Mimi naweza kuwa na dada mweusi kama lami. Unajua tatizo lako Lorenzo, wewe ni akili yako ni kidogo, kama yani una akili kisoda. Kila kitu unapenda mabishano, kila kitu unapenda uonekane wewe ndo mwanaume. Yani unapenda kuonyesha wanaume wako hata sehemu ambazo hazihitaji kuonyesha wanaume. Katika haya maisha wanasema tafuta kilichokuwa chako ili usiwe mtumwa. Sasa wewe unang'ang'ania vitu vya baba yako. Baba yako niliteseka. Wakati huo wewe nilikusomesha pia kwa shida. Alafu ni nini ambacho ulicho niletea? Hebu niambie, ni upendo gani ambao umenionyesha? Kwa hiyo baba, unataka kusema kwamba Sikinde alikuonyesha upendo mkuu? Sikinde ndo mtoto pekee. Mimi Otto ni kama kidampa tu. Ni kama nilizaliwa nikapasuka sijui kwenye jiwe, hata kuzaliwa kwenyewe nitakuwa nimekosea. Unajua wewe baba, wewe ni mbinafsi. Ukampatia kila kitu Sikinde, mimi ukaniacha nahangaika. Halafu leo unaniambia habari za Sikinde ambaye namchukia kwa kuyabadili maisha yangu. Sikiliza nikwambie mzee wangu, mali zako zilifahamika kwamba ziwe za mtoto wa kiume wa kwanza na ni mimi Otto, lakini umenipiga danadana, umenisahau. Wacha mimi niendelee na maisha yangu, sina familia. Usipokuja kukua utapoteza kila kitu katika maisha yako. Unajua wewe Otto ni mpuuzi, tena mjinga kupita maelezo. Sijui hata wewe. Yaani unajua kuna wakati mwingine najiuliza, hivi ni mimi kweli nilileta duniani mtu asiyekuwa na akili timamu kama wewe? Dogo, yaani kuna msichana ulikuwa naye. Huyo msichana mimi nishawahi kuwa naye. Alikuwa nyumbani kwangu, mke wangu huyo. Nakwambia babake ana mitamaa ya pesa kama nini. Hebu niambie dogo, yule msichana nani? Kwa sababu yule msichana kakomaa, yani kakomaa kama anakula mawe. Yaani hata ukimtizama vizuri hivi unaweza ukasema anataka kunipiga nini? Yaani amekaa kama ana miguvu hivi. Nani yule msichana?
Kwani bro, unamzungumzia nani bro? Ha? Usikute unamzungumzia mke wangu hapa bro. Msichana gani? Mimi najua mimi ni mpenzi wa Farida. Farida ndo mpenzi wangu. Sasa ukiniambia kwamba ulishawahi kumuoa Farida napata ukakasi kidogo, kwa sababu Farida aliniambia mimi hajawahi kuolewa. Na kwa kweli mimi tokea nimjue Farida sijawahi kumkuta na pete kwenye kidole. Sasa blaza, unaponiambia kwamba ule msichana, mimi nashindwa kukuelewa, yani unaniacha njia panda kabisa hapa ujue. Na tafakari.
Ah, dogo, punguza hasira. Sio kwamba kwa kukwambia hivyo ukafikiri eti kwamba mie bado ni aje nampenda au nini. Nakwambia tu yule dingi yake utamweza, lakini achana na yule dingi yake, huyo mwenyewe utamweza. Nakwambia yule ukikosea kidogo akupa vitasa, yani anakupa vitasa vikishenzi yani. Nakwambia na ulivyokuwa mdogo mdogo wangu, Naona maisha yako yakiteketea. Yule sio demu wala nini, yule mwanaume mwenzetu.
Yaani kweli unamtukana mke wangu na mimi nipo hapa? Aisee bro, ni nini? Kwani vipi jamani? Yule sio demu ni nani? Yaani unataka kuniambia yule eh? Yule kama sisi? Hapana bwana. Mbona tu mayai yule, yaani sura ya nje lile kasha la nje la mwili wake ndo lilivyokaa vile kiume, lakini ndani mtoto wa kike yule blaza. Simtukane mke wangu wewe. Unajua namtunza vizuri. Babake kwangu mia sio chochote, sio nini yani. Kama mtoto wake ananipenda, mi ni nani bwana?
Sasa nimeelewa, kumbe ganda la ndizi kitonga eh.
Mama, nilikuwa nakusubiri. Ulienda wapi? Mbona umechelewa kurudi hivi usiku? Na ukuniaga kwamba unakoelekea ni wapi?
Kwani we ni mtoto unanyonya? Nikuage naelekea wapi? Ilikuwa inakuhusu? Wewe sema ni kitu gani ambacho ulikuwa unanisubiri? Usije ukaniambia tu vitu vyako ambavyo vinakuhusu wewe, kwa sababu mimi sitokuwa na msaada wowote kwa ajili yako.
Yaani mama, hata hujanisikiliza umeanza kusema hutokuwa na msaada. Unajua ni kitu gani ninachokuomba? Mama, mwanangu pampasi zimeisha. Na kwa kweli sina pesa ya kununua hapa. Na nitatoa wapi pesa wakati mama unaniona muda wote niko hapa nyumbani? Nisaidie basi pampasi. Hata za siku 4. Alafu nitatafuta namna ya kuweza kufanya ili aweze kupata pampasi hata za jumla jumla, niweze kutafuta pesa. Najua wale marafiki zangu watachanga waniletea kunipa zawadi ya hongera ya mtoto.
Ninunue Pampers? Huyo mtoto ni wa kwangu. Mtoto si ana baba yake? Tena baba yake anakuja hapa kila siku akitaka kumwona mtoto wake. Wewe una kazi tu ya kumtupia maneno machafu, alafu mimi ndo nije nikae namnunulia mtoto mwenye baba na mama Pampers. Hivi nikuulize Cindy, unafikiri wakati nimejifungua wewe hizo Pampers zilikuwepo? Kwa sababu Pampers zinakula hela. Yaani utasema ni binadamu wa pili. Sisi tulikuwa tunatumia visepe, vitambaa na bambino za kutopitisha mikojo. Kwa hiyo jiandae, katafute vitambaa, chana, mfunge mwanao.
Kwa nini mama, nikiwa nakwambia kitu ni lazima uingize hapo mambo ya Okago? Okago simtaki, hawezi kuwa baba wa mtoto wangu. Hata hivyo, hawezi kumfikisha huyu mtoto popote. Huyu mtoto atapata tu shida akiwa mikononi mwa Okago. Sasa sijui unachomng'ang'ania Okago ni kitu gani. Mama, kama Okago anakulipa useme. Lakini pia kama hutaki kunisaidia, wewe niambie tu. Sio uniambie baba mtoto, baba mtoto. Mama, tafadhali. Mimi nimechoka. Kama umeshindwa kunisaidia basi.
Kama unajiweza Cindy, lea mwenyewe kama ulivyotaka kukaa na huyo mtoto mwenyewe. Wacha kunisumbua.
Mama, ngoja kwanza nikwambie, unajua hiki kitu niko nacho. Wanasema sana wamama watu wazima waga wanajua. Mama, naogopa kwenda pale hospitali. Yesu, kibo cha ndesi. Nikiambiwa kwamba Samira ni hivi, naweza nikaanguka hapo chini nikapika. Yaani mashavu yote yakapasuka. Mama, yaani najisikia huku tumboni. Eti nilikuwa nione siku zangu kwenye tarehe 10 na. Lakini mpaka leo hii mama sijaziona. Sasa nimejaribu kutafuta ni nini? Lakini kuna siku nimelewa nikaanguka kwa kijana. Ndio maana niko hapa mama.
Kwa hiyo ulipokuja hapa umekuja kufanya nini? Eti we mtoto, hospitali hujaziona? Hapa umesikia ni kilinge cha hospitali? Kwani umesikia mimi macho yangu mimi ni dokta? Eh? Au unapendaga tu maneno, unakuja kumtafuta ukimwona mama Lorenzo amenyamaza, sasa ni muda wa kuja kupiga naye kelele. Sikiliza nikwambie binti, mabinti wenzako huwa wakiona dalili kama hizo, viko vitu vya sasa hivi unaweza kutumia na ukaweza kugundua. Sasa unakuja kunipigia kelele hapa, mama, sijaona, sijui siku zangu, sijui nini. Hebu toka hapa, toa balaa.
Jamani mama, si unisaidie tu. Nisaidie mama. Kiukweli unafikiri mama mimi ningetaka kutumia hizo njia, si ningeshatumia? Hiyo 1000 yenyewe sijui anauza kipimo sijui 1500 sijui 1000. Sina mama, yaani unaponiona hapa hali yangu iko juu juu. Niko matatani mama. Kwa kweli nisaidie. Sina mahali pengine pa kwenda zaidi ya kuja hapa.
Yaani mama, ungeweza kunisaidia, yaani ningekuwa na furaha sana, ningefarijika. Hebu niangalie, angalia macho yangu, wewe huoni kitu huko? Wakati unakula starehe ulikuja kuniita ulipokuwa unakula hizo starehe mpaka ukapata hicho ulichokipata. Wacha nikwambie, mimi sio daktari. Nenda hospitali kapime. Wewe si unakaa na Amina? Amina si ana duka? Mwambie akupe pesa uweze kwenda hospitali na uache kunisumbua hapa. Tena umenikuta niko kwenye kazi zangu, nikakaa hapa nakuja kukusikiliza, kumbe ni upuzi mtupu. Mimi nilijua wasomi wana akili timamu, kumbe wako wengine ambao ni mataira kabisa. Hebu toka nyumbani kwangu bwana, wacha kunisumbua.